Power.
Hiyo sauti iko sawa. Greeting Kenyans once again. This is Bunge la Mwananchi Jacaranda. We promised to join you in Tuesday. We promised to join in Tuesday protest, and true to our words, we did. And the results were loud and clear. We hereby thank all Kenyans who took part in the struggle and call upon the majority who remained at home to join us on Thursday
Tomorrow, tomorrow.
And join us tomorrow. We promise again that Thursday protest to occupy State House will be bigger than Ruto's ego. Ruto has conceded to our demands and dismissed the financial bill. Well and good, but we are not fools. A tomato that says it is our orange is still a tomato. We press on. In response to Ruto's threatening to statement to the people of Kenya, our resolve has only grown stronger and is spreading wider than the gospel. Ruto's response does not depict that of our leader or a statesman, but that of war criminal. You cannot declare war against 50 million Kenyans. We will defeat you. Usituuzie uoga.
Sawa, hata mimi usiniuzie.
Hatuna pesa ya kununua.
Deploying the military on us will not scare or stop millions of youths from taking back their country. We defeated the police. The military does not have tear gas or water cannons, and they cannot shoot at unarmed citizens. The KDF will therefore be mere witness as action unfolds. When the music changes, so does the dance. Kenyans, the military are always for the people and not oppressive regimes. They are with you. Come out in large number once again. Occupy State House and stay there day and night. Kenyans of goodwill will provide us with food and drinks.
Yes.
You are wise.
Therefore, Mr. Ruto, we repeat again.
Yes.
Tell your family to pack their clothes, utensils, and electronics, and fly yonder while the going is good.
Yes. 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 Yes.
You are not a leader.
Yes.
Kenyans, we are winning and freedom is within grasp. Na kufinish kumalo.
Ndo kudoza. Ndo kudonjo.
Yokumajo.
Kenyans, tomorrow kama kawaida.
So umesikia tomorrow kama
Naitwa Kalista Wafula. Mimi pia nilikuwa town jana. Ningependa kusema hivi, nataka kuambia rais, tumekusikia umesema hauta sign finance bill, lakini haujatoa solution, hujatuambia kama umewachana nayo kabisa. So sasa vijana wetu tunasema maendeleo, maandamano iendelee na hatusimami. Jambo la kwanza amesema ya kwamba yeye anataka kupeleka vijana wetu huko ng'ambo wafanye kazi juu nchi gani? Sisi hatujaiona president yeyote mwenye anasema yeye president wa nchi nyingine atakuwa anaandika watu wake. So ninakwambia Mheshimiwa Rais, umefanya mambo ya madharau. Mimi nimekuona, I've seen you on national television, you are appearing as a wounded lion. You don't have anything to tell Kenyans. This is the right time people has to push you so that you reform completely. To the members of parliament who voted yes, I want to tell you, you are a public enemy number one. Na sisi kama vijana hatutakubali mtu yeyote alipiga yes asimame mahali popote ahutubie mkutano ya hadhara.
Hatutaki kuwaona kwa matanga, hatutaki kuwaona kwa mikutano yoyote. Nimeona mtu anaitwa Osoro anapenya penya meno hapo kama mangi. Hao ndio baadhi ya watu walikuwa wanapenya meno wakipiga yes. Oscar Sudi, William Ruto akichukua uongozi kwa mwaka mmoja, Oscar Sudi alitengeneza klabu ya 1.2 billion. Ndio vijana jana walikuwa wanaenda kukikunywa pombe pale. Na mimi ningependa kuambia William Ruto, corruption ndio imefanya wewe umeshindwa na serikali. Kwa nini watuambia maneno ya expense? Hakuna story ya expense. Ufisadi ndio imelemaza maendeleo Kenya. Ufisadi ndio imefanya watu wametoroka hapo kwa sababu ushuru, wewe una collect pesa mingi, lakini pesa haziendi kwa maendeleo. Na nataka kukuambia, ukisema unataka vijana wetu waende wafanyie president wengine kazi, anasema anataka kuexport skilled labor. So sisi tunabaki na nini? Kama unachukua wale watu wenye wako na maarifa waende wajenge nchi zingine, economy yetu inabaki na nini? Economy ni biashara, economy ni ajira, economy ni entrepreneurship. So huwezi niambia president amechukua watu wetu waende wafanye Germany kazi, alafu hapa shilingi yetu, performance ya shilingi itakuwa mzuri kama tunatengeneza bidhaa. Bidhaa ndiyo inaandika watu kazi. So mimi naambia Mheshimiwa Rais, maandamano inaendelea kesho, na Gen Z wamesema they are not backing down, na sisi hatuna viongozi, hakuna kiongozi anatuambia tuwachie hapo. So wewe kitu unaweza fanya saa hii, resign, na hao wabunge wako wote wanastahili wa resign, ndio maybe wakupunguzie pressure. Lakini tukikuona umesimama na mtu kama Osoro, mtu kama Chikati, mtu kama Tani Wanyama, watu wanajiita wanajeshi. Sisi hatukupigia mwanajeshi aende kwa parliament. Kama unajua wewe ni mwanajeshi, retire uende nyumbani.
Sasa tukumbushe MP wako ni
Chikati anatoka Bungoma, na tumegundua pia
anatoka wapi? MP wapi? MP wa sema tu anatoka Bungoma pande gani?
Tongareni alipiga yes.
Alivote? So tembelea yeye.
So huyo mtu tumesema hivi, hao wabunge wote wamepiga yes. Ukiwaangalia wako na kiburi sana. Vile president alikuwa anaongelesha watu ni kama watoto wake. Leo amerudi anaongea, lakini amekunja uso. So sisi tunamwambia aongea na sisi kama amefurahi, pana kuja kutuongelesha na kiburi.
So tunawa
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Press, Prime Minister, Kenya and abroad. Inamaanisha zile vitu Raila hajaongea mimi ndiye ananitumanga naongea. Kama leo Raila amenipigia simu niongee vitu tatu. Kitu ya kwanza ameniambia hao wenye wananiangalia, hao wenye wako njaa hapa, na tax yenu Ruto anachukuanga. Kesho muende State House muonje kuku, na hiyo kuku Raila ameniambia niambie Ruto hapa kwa media asiweke sumu. Kwa sababu gani? Umejua sisi ndio hizo tax tunakatwa, lakini hiyo chakula ikipikwa sisi hatukulangi. My friend, jana tuliingia pale parliament tukapata top layer kama wabunge wajakula. My friend, wale wajamaa lazima wanone. Hata sijui Babu Owino kwa nini hajanona. Ile chakula inakuliwa pale, ukikula mwezi mmoja kama una stress lazima unone. Kwa hivyo kesho wenye watakuwa hapa bila kazi, endeni State House mkule kuku, lakini Ruto hataweka sumu. Wapishi, watu wa catering wenye watakuwa hapo watakuwa Wabukusu, hawatawekea sumu kwa sababu wanawajali. Point number 2, Ruto amesema vizuri ati jana sijui ametuita aje, ametuita magoons ama nini wenye waliingia criminals. Na mimi najua criminals wakati waliingia nini Westgate, alileta wale mapolisi wenye wanaitwa Reke Squad, wale wanajiitanga sijui anti terrorist. Kama jana watu wamekaa chini wakavaa nguo ya Wetangula, mbona hukuleta hao anti terrorist wawatoe nje? Alafu kitu ingine unapata sahihi amepiga mkono chini akasema hata sign hiyo kitu. Kama ni materrorist, mbona umekataa kusign? Si ungesign juu ni waizi walikuja. Alafu kitu ingine, sisi tunajua aje Ruto hata sign hiyo kitu. Umejua Ruto ako na ukora mwingi sana. Hiyo ukora yake anafaa kudanganya nayo China watupunguzie deni. Yeye anatudanganya nayo na sisi Wakenya tunamjua. My friend, Ruto anatuambia ati hata sign hiyo kitu. Sisi tutajua aje? Kama hutaisign, tunatuma Nuru Okanga kesho akuje umpe hiyo karatasi alete hapa tusome, tujue hutaisign.
correct kind correct.
Bila kupea Nuru Okanga ama Babu Owino, Tunajua hiyo kitu utasign. Kwa hivyo sisi tunakuambia sisi, oh, haya sawa sawa sawa.
Amesema utume moshi. Eh?
Haya, mambo ingine unapata Ruto sahii anatuibia na anaibia wazungu, na sisi kama Wakenya ndio tunaweza ficha siri ya Ruto.
Babu Owino ataenda.
Sahii amechukua mapolisi wetu amepeleka Haiti, na ukitaka kujua Ruto ni adui ya Mluya na Mjaluo, mahali kuna kifo Mjaluo ndiye anaweka komanda. Sahii ametuma watu wa Haiti, Jaluo ndio ameweka mkubwa, nao watu wameenda kukoni wazungu. Mapolisi wenye wampeleka ni mapolisi wa traffic. Sisi pia ukianza kutusaliti Kenya, ukianza kutuua, tutaongea kizungu, tuambie wale wenye wamepeleka Haiti ya kwamba umewapelekea polisi wa traffic. Huko hakuna gari inasimamishwa kwa barabara, huko hakuna gari yenye translator kuje. Tunataka translator kuja.
Ah, time.
Nataka kitu moja tu.
Ah,
Kwa hivyo nataka mzungu mwenye anasikia Kiswahili English utranslate wazungu wenzako hii. Ruto ameleta mapolisi wa traffic, hao si mapolisi wenye wanaweza pigana. Na ukitaka kujua Ruto ni mkora, anapeleka mapolisi wa traffic nje na kwake kunaungua. Yeye anakuja wabunge wake anachukuliwa na ndege, na yeye anachukua mapolisi wetu anapeleka Haiti. My friend, nataka niambie Wakenya wenye wataenda maandamano kesho, maandamano si mbaya, maandamano ni mzuri kwa sababu kesho tunaenda kutoa Ruto, lakini chungana na kitu moja ukienda maandamano. Ukienda maandamano uone polisi mnono mfupi, huyo ni Kikuyu, enda mpaka kwake hata kupiga risasi. Ukiona polisi black kabisa na ana sura na kuna mapua kubwa kama ya ng'ombe, hiyo ni Mjaluo, enda hata kushika. Lakini ukiona polisi mwenye meno iko nje hivi, huyo ni Mkalenjin, huyo ni Mkalenjin my friend. Kitu fanye, usimpige mawe, juu ukimpiga mawe atakuua. Lakini tafuta Kikuyu mwenye ako kando yako, weka kama block mbele. Umejua si Wajaluo na Waluya, si tumeuliwa kwa maandamano mpaka tumezoea. Hata hii ya jana tulikuwa tunafikiri hatutauliwa, bado tumeuliwa tu. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, maandamano ya kesho tunakukujia. Tulikuwa na mambo mbili. Ya kwanza ilikuwa ni financial bill, hiyo ushatoa, hiyo tutakujia. Sasa kesho ndio tunakujia ile kubwa kabisa ya kukutoa.
Mwambie kugodha akizega.
Sisi haja yetu ni kukutoa.
Kesho ni kugodha akizega.
Kwa hivyo
Kesho ni kugodha akizega.
kesho ni kungoza.
Akizega. Akizega.
Wale timu mangoza wapi mkono juu?
Akizega.
Sisi tumesema, Ruto anasema ati wenye walienda maandamano jana ni waizi. My friend, Eldoret watu walienda maandamano, hao walikuwa waizi. Ndugu yako ni mwizi. Nyeri kwa Gachagua watu walienda maandamano.
Walikuwa magondia mani.
Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya na watu wa Rift Valley, wakati Ruto ametoka juu na ndege anakuja Nairobi kuangalia waandamanaji, ingieni kwake muibe sword, tukutane nayo Country Bus. Country Bus ndio ukifika uko safe. Wajaluo na Waluya wako pale. Kwa hivyo wale wa Kikuyu wa Kiambu, iba koti ya Gachagua moja ile anapenda kuvaa sana, ile na mtonga kama Pepe Kalle, kuja nayo Nairobi, ndio watu watambue tumewashinda wao. Team Ngotho power! Team Ngotho power!
Sawa sana na.